Bwana, ni wakati mwingine tena huu hapa tunakutana, wewe ambao unaendelea kutufuatilia, karibu sana popote pale ulipo, tukujuze taarifa hii hapa, na taarifa hii hapa ni ya tanzia, na kufuatia taarifa hiyo ya vifo vya watu kadhaa na wengine kujeruhiwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa salamu za rambirambi. Taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus inaeleza kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Salha Buriani kufuatia vifo vya watu 18 vilivyotokea katika ajali ya gari. Ajali hiyo imetokea leo saa 5 asubuhi katika kata ya Uchama, tarafa ya Nyasa, wilaya ya Nzega mkoani humo. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Tabora CP Richard Abwao, waliopoteza maisha ni wanaume 14 akiwemo mtoto mmoja na wanawake wanne. Majeruhi ni 60 ambapo majeruhi 51 wanatibiwa hospitali ya wilaya ya Nzega, 19 wako hospitali ya rufaa ya Nkinga, mmoja anatibiwa hospitali ya rufaa ya Bugando na tisa wametibiwa na kuruhusiwa. CP Abwao amesema ajali hiyo imehusisha basi la kampuni ya Alfa lililokuwa likisafiri kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam ambalo liligongana na lori la mafuta lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea mkoani Mwanza. Rais Samia Suluhu Hassan anawapa pole majeruhi wa ajali hiyo pamoja na wafiwa wote na anaungana na familia hizo katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina.